Nimesikia kwamba Yesu anaweza, nimesikia kweli anaweza mambo yote. Nimesikia kwamba Yesu anaweza, nimesikia kweli anaweza mambo yote. Ndio maana nimekuja nami niyaone, ndio maana nimekuja nami niyaone, ndio maana nimekuja nami niponye moyo wangu. Oh.
Karibu sana, najua kwamba Mungu anaenda kuonekana katika maisha yako unapoenda kutufuatilia na kusikiza kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo ujumbe wa leo unasema recognizing the angels in your spiritual warfare. Recognizing the angels in your spiritual warfare. Naenda kuongea kuhusu the ministry of angels katika vita vya kiroho, na hivyo hivyo ndiyo Mungu anaenda kuonekana katika maisha yako, maana hawa ni malaika pia, lazima tuwatambue tunapoingia katika vita vya kiroho, maana wametumwa ili wapate kutusaidia, na usipowatambua hawezi fanya kazi jinsi ambaye inayostahili. Na katika kuomba ambaye tumetoka kuomba sasa hivi, kama ulisikia vile nilikuwa naomba, nilifika mahali nikakwambia sasa achilia malaika wa vita. Asifiwe Yesu. Na vile unawaachilia hivyo ndio wanachukua ushukani na wanaanza kufanya kazi. Mara mingi huwa tunawapuuza, tunajua Roho Mtakatifu, tunajua Kristo, lakini malaika unapata kwamba hatuwapatii nafasi yao kama vile tunaipatia Kristo kupitia jina lake na Roho Mtakatifu. Naye malaika wanastahili wapate nafasi katika vita vya kiroho, ndio wanaifanya mashambulizi, na naenda kukuonyesha jinsi ambayo wanaifanya mashambulizi. Na malaika wako aina tofauti. Kuna malaika wa ujumbe, kuna malaika wa ulinzi na kuna malaika wa vita. Na leo zaidi naenda kuongea malaika wale ambaye wametumwa kupigania na pia kupatia ulinzi, maana tunawahitaji zaidi katika tunapoingia vita vya kiroho. Na kama vile nilikuambia, hizi ni nyakati za mwisho, na maroho imeachiliwa na inafanya kazi 24/7 usiku na mchana. Na sasa hivi ni wakati wa vita vya kiroho. Maombi yako vile unapoomba lazima ufike mahali uingie katika vita vya kiroho. Na ndiposa Paulo akasema kwamba vita vyetu sio vya damu na nyama. Vita, alianza akisema vita. Kwa hivyo ni vita katika ulimwengu wa kiroho, sio vya damu na nyama. Ni vita dhidi ya nguvu za kiroho kati ya mapepo machafu yaliyo na mamlaka na uwezo. Hiyo inapatikana katika Ephesians chapter 12, chapter 6 verse 12. Atukuzwe Yesu. Na hivyo katika ulimwengu wa kiroho hawa ni malaika ambaye hawaonekani. Roho Mtakatifu hatumuoni, lakini tunapo recognize na kuachilia wafanye kazi kule ambaye tuwezi fika kimwili, wanafika kiroho. Kule ambaye vitu zimewekwa wanaenda kuharibu. Sisi sio kuenda kung'oa, hapana, hatupewi chembe wala tufanye nini. Vita vyetu ni vya kiroho. Kula ambao wameweka hizo vitu, ndio Roho Mtakatifu anafika na wale malaika wanafika, maana ni they are spiritual beings. Asifiwe Yesu. Wanaenda wanaharibu ile kazi, na mahali umefungwa unapata kwamba umefunguliwa.
Kila mitego ambayo wameweka mbele yako wanaitegua, na mipango yote ambayo wamepanga kuharibu maisha yako inaharibiwa. Asifiwe Yesu. Na kwa hivyo tunaenda katika kitabu cha Hebrews chapter 1 verse 14. Tuone hapo Biblia inaongea mambo gani? Hebrews chapter 1 verse 14. Biblia inasema, and not are not all angels ministering spirits sent to serve those who will inherit salvation? Naweza tusomea. Sikiza hapo vile Biblia inasema.
Waebrania 1:14. Malaika ni nini ila roho wanaomtumikia Mungu
Malaika ni nini? Ila ni roho. Roho wanayemtumikia Mungu
na ambao hutumwa kuwasaidia
hutumwa kuwasaidia
wale watakaopokea wokovu.
wale ambaye watakayopokea wokovu. Na sisi tumepokea nini?
Amen.
Asifiwe Yesu. Sisi tumepokea wokovu. Kwa hivyo malaika wametumwa kutusaidia sisi. Asifiwe Yesu. Na ni nini wanayetusaidia? Vita vya kiroho. Asifiwe Yesu. Ndio nikakwambia kwamba tunapigana dhidi ya uchawi, hatupigani dhidi ya wachawi. Maana wachawi huwa wanatuma roho ya kiuchawi, waganga wanatuma roho ya kiuganga, na hizo ni maroho ambayo hatuzioni. Na katika ulimwengu wa kiroho hao malaika wako na wametumwa kutusaidia sisi katika hizo vita ili tupate kushinda. Unaweza rudia tena ili watu wakasikie vizuri.
Mstari wa 14. Malaika ni nini ila roho wanaomtumikia Mungu
Malaika ni nini? Ila ni roho wanayetumikia Mungu.
na ambao hutumwa kuwasaidia wale
Wanayemtumikia Mungu. Mungu anawatuma kwa niaba yake, na akishawatuma anawatuma ili wasaidie wale ambaye wamempokea Kristo, wale watu wake.
ambao hutumwa kuwasaidia wale watakaopokea wokovu.
Watakayepokea wokovu.
Amen.
Na hiyo ndio nimekuambia ni vita. You must recognize them in your spiritual battle, in your spiritual warfare. Maana kuna mahali ambao huwezi fika, lakini wao wako na uwezo ya kufika, na wao ni roho, na watatambua mawazo yako kupitia roho wa Mungu. Asifiwe Yesu. Na kula ambao vitu zote zimefichwa ama zimewekwa, watafika na wafanye mashambulizi, na ni kwa niaba yako ili upate kufunguliwa na kuwekwa huru. Hasa hizi nyakati ambayo tunaishi ni nyakati ngumu sana. Bwana asifiwe. Tunahitaji hao malaika watupiganie. Tunahitaji malaika katika vita vya kiroho ili wafanye mashambulizi na tuokolewe, tuwekwe huru. Na Mungu aliwaweka pale purposely ili wasaidie watu wake, watu ambaye wanamcha Mungu, watu ambaye wamepokea wokovu, ili wapiganiwe. Asifiwe Yesu. Na hiyo ndio mipango ya Mungu. Unaona, Mungu hakuacha mwanadamu. Mungu anaendelea kufuatilia mwanadamu. Anataka mwanadamu akombolewe, anataka mwanadamu awekwe huru kutokana na mishale ya adui. Asifiwe Yesu. Na tunapoenda katika Psalm 34:7. Psalm 34:7. Psalm 34:7 inasema hivi: The angels of the Lord encamps around those who fear him, and he delivers them. Soma.
Zaburi 34 mstari wa 7. Malaika wa Mwenyezi Mungu huwalinda wote wamchao
Malaika wa Mwenyezi Mungu huwalinda wote ambaye wanamcha
na kuokoa katika hatari.
na kuwaokoa kutokana na hatari.
Amen.
Na unaona hapo Mungu anatuma malaika ambaye wanayetulinda, wanatuzunguka na kutuokoa kutokana na hatari.
Anza wiki, achilia malaika wa ulinzi, achilia malaika wa vita. Unapoanza mwezi, omba, itisha wale malaika wa ulinzi wa kulinda na familia yako na vitu zako, kazini, kwa biashara, kila mahali, maana wako Mungu amewaachilia na wanatutumikia sisi. Hebrews 1:14, wanatutumikia sisi, na wale ambaye wanamcha Mungu, hao malaika wanawazunguka wakiwapatia ulinzi. Na ulimwengu wa kiroho kuna maroho ambayo yameachiliwa kuharibu, kuna maroho ya kuleta magonjwa, kuna maroho ya kuleta accident, kuna maroho inayotumwa kukamata maisha yako, kuna maroho hata usiku ambayo inatumwa kunyonga na kupandia vitu. Maana Biblia inasema katika Mathayo 13:25, walipolala adui akakuja akapanda vitu. Alipandaje? Maana hakukuwa na ulinzi. Lakini kama umeachilia ulinzi, hawatakuwa na uwezo kuja kukupandia vitu. Asifiwe Yesu. Hawatakuwa na uwezo. You must recognize the angels. Asifiwe Yesu. Na uwaachilie, maana wanakutumikia. Asifiwe Yesu. Malaika nao wanatumwa kuzunguka walio wanaomcha Mungu na kuwaokoa kutoka taabu zao. Asifiwe Yesu. Tuende katika Psalms 91 kuanzia ule mstari wa 9. Psalms 91 mstari wa 9 mpaka 12. Asifiwe Yesu. Biblia inasema, if you make the Most High your dwelling, even the Lord, who is my refuge, then no harm will befall you, no disaster will come near your tent. Sikia mstari wa 11. For he will command his angels concerning you. Then mstari wa then no harm will befall you, no disaster will come near you. Kwa sababu kuna malaika ambao wameachiliwa ili kukulinda. For he will command his angels concerning you to guard you in all your ways. Kukulinda katika njia zako zote. Sijui wakati unaomba unakumbuka haya maandiko. Maana kuna watu hata usiku kuamka ni taabu na shida, wanaona kwamba wako peke yao, lakini you are not alone. Mtu wa Mungu, kuna malaika ambayo wametumwa na lazima uwapatie nafasi, na kuwapatia nafasi ni kurecognize ile uoga iliyo ndani yako. Asifiwe Yesu, ipate kukuondokea. Asifiwe Yesu. Hao malaika wako na wewe, hauko peke yako. Na wakati ambao umeingia kuomba naye wanachukua ushukani. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo hata usiku unapoamka, wacha kuona giza na kuona uko peke yako. Hapana. Mungu ametumana na Mungu anakupenda. Asifiwe Yesu. Wale malaika wako na ndio watakulinda katika njia zako zote. Tusome kuanzia mstari wa 9.
Zaburi 91 mstari wa 9. Wewe umemfanya Mwenyezi Mungu kuwa kimbilio lako,
Wewe unapomfanya, maana sasa hivi naongea na watu ambaye wamemfanya Mungu kuwa kimbilio la watu ambao wameokoka.
naam Mungu aliye juu kuwa kinga yako.
Mungu aliyechukua kinga yako, kwa hiyo
Kwa hiyo hutapatwa na maafa yoyote,
hautapatwa na maafa yoyote, maafa ambaye mishale inayosukumwa na maadui.
nyumba yako haitaharibiwa na baa lolote.
Nyumba yako haitaliwa na paa lolote.
Maana Mungu atawaamuru malaika wake
Mungu atawaamuru nani? Malaika wake.
wakulinde popote uendapo,
Wakulinde popote uendapo,
watakuchukua mikononi mwao,
watakuchukua mikononi mwao,
Ukajikwaa kwenye jiwe.
Usije ukachukua kwenye jiwe.
Amen.
Amina. Bwana asifiwe. Malaika wako wanatupigania na wanatulinda tunapofanya Mungu kuwa kinga letu, kuwa mwokozi wa maisha yetu, na tumuone. Asifiwe Yesu. Hata wakati umechelewa, achana na mbio zako. Unaulizwa unakimbia nini? Masaa imefika ya kufika kwa nyumba. Ni njiani unakimbia. Kuna malaika wanayekulinda my friend. Bwana asifiwe. Usiogope chochote kila ambayo wameachilia katika maisha yako. Maana kila wakati ona Mungu akiwa pamoja na wewe, na Mungu kuwa pamoja na wewe, ameachilia malaika ambaye wanayekulinda. Mitego ambayo umetega mbele yako, maana umerecognize wale malaika na umewaachilia, wanategua ile mitego na wewe unapita salama. Asifiwe Yesu. Hata kama ni roho ya wizi wameachilia, wale wezi hawatakuona, malaika watakuinua, watakuficha, wanapiga wale wengine na upofu, na wewe unapita pale. Wakileta madawa na chakula zao, huwa malaika wale wanabadilisha. Asifiwe Yesu. Maana hawaonekani. Hata wale watu ambao wanataka kuwekea madawa wanakamatwa akili na malaika, wanapata wanakula hizo madawa zao wenyewe. Bwana asifiwe. Maana malaika ni Mungu. Bwana asifiwe. Sio mwanadamu, ni roho, na atafanya kila juu chini akuokoe. Na malaika hawezi kushindwa, maana wanawakilisha Mungu. Ni nguvu za Mungu zinayefanya kazi kuokoa watu wa Mungu. Asifiwe Yesu. Mitego imetegwa mbele yako, malaika wanapoenda mbele yako watasawazisha kila kitu, nawe utapita salama. Na kuanzia leo uanze kuwatambua malaika, na roho ya uoga ipate kukuondokea, roho ya hofu na wasiwasi ipate kukuondokea. Hata unapoingia katika anga, jua uko peke yako, kuna jeshi ambalo limetumwa kushambulia popote utakapoachilia, hivyo wanashuka, madawa zao zinachomeka, wale malaika wanachoma na dawa zao zinachomeka, vitu ambao wametega zinapata kuharibiwa, mitego zote zinaondolewa, na wewe unapita na unapenya. Wanakuonea ngambo ile. Asifiwe Yesu. Maana malaika wamekubeba chuchu. Ama hujasikia 12 nimesema. Hebu soma. Utabebwa juu juu.
Mstari wa 12.
Hata ukienda ushago mahali unakanyaga. Wanakiweka hiyo madawa kwa hizo manjia. Wewe umebebwa juu juu. Wataongojea ugonjeke, wataongojea ukufe, uanguke ukufe, hautakufa. Bwana asifiwe. Hautakufa maana malaika wamekubeba. Na hata wewe mwenyewe hujui vile ulipita. Asifiwe Yesu.
Watakuchukua mikononi mwao,
Watakuchukua mikononi mwao,
usije ukajikwaa kwenye jiwe.
usije ukajikwaa kwenye hizo madawa zao.
Amen.
Asifiwe Yesu. Watakubeba juu juu. Malaika must recognize the ministry of the angels. Asifiwe Yesu. Maana sasa hivi ni vita ni vikali na maadui wengi, ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Asifiwe Yesu. Nao wanafanya mashambulizi kinyume chetu, na Mungu naye hakutuachilia. Mungu ametumana aokoe watu wake, na kama Mungu ako upande wetu, ni nani aliye kinyume chetu? Malaika wako kutupigania. Hata unapolala waitishe katika hiyo nyumba. Asifiwe Yesu. Wachukue ushukani. Maombi ya jioni waalike. Shukuru Mungu kwa sababu ya siku ambayo amekulinda na amekufikisha salama. Sasa unapolala, funga milango yote ulimwengu wa kiroho, na ukiachilia pia malaika ulinzi, hautanyongwa usiku, maana wako mahali pale. Bwana asifiwe. Unajua hata ukiandika watchman usiku watapita tu na watakukujia kama hujafunga milango ya kiroho na uachilie wakulinde. Maana zile roho zinazotumwa sio wanadamu, ni roho, ni mapepo zinaachiliwa na zinapita kila mahali. Asifiwe Yesu. Lakini malaika wakiwa huo wanafunga milango yote na wanasimama na upanga.
Kila roho inayokuja kinyume chako wanakabiliana nayo. Hata watu wengi mmeokolewa sana na roho ya kifo, mmeokolewa na vitu mingi ambavyo zilikuwa zimeachiliwa katika maisha yenu, lakini wale malaika wa ulinzi wamekabiliana nao, na ile mitego ambayo walikuwa nao imeharibiwa. Na unaona tunakutana na mtu ambaye mlikuwa mnapendana, mtu ambaye mlikuwa marafiki, unapata all of a sudden amekasirika, maana kuna kitu aliachilia hakikufaulu, sasa amekasirika kimwili. Wacha aendelee kukasirika, sisi tunasonga mbele. Bwana asifiwe Yesu. Tunasonga mbele, maana aliye ndani yetu ni mkuu. Tumemcha Mungu, haachilie malaika watulinde. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ni your spiritual battle, achilia malaika naye watakusaidia. Tuende katika Danieli chapter 6 22 23. Huyu ni Danieli. Daniel chapter 6 22 23. Soma.
Danieli 6:22.
Danieli 6:22.
Mungu wangu alileta malaika wake
Mungu wangu alileta malaika wake
kuvifumba vinywa vya simba hawa,
wa kufunga vinywa vya simba hawa, hawakunidhuru.
nao hawakunidhuru. Alifanya hivyo kwa sababu alijua mimi sina lawama
Alifanya hivyo. Alifanya hivyo kwa sababu mimi sina lawama kwake.
yeyote kwake, na wala sijafanya lolote baya mbele yako.
Asifiwe Yesu. Huyu ni Danieli anaongea na mfalme Dario wakati ambaye aliinukiwa na simba zikatupwa kwenye shimo, ili anapotupwa kule ndani tu simukule, sipepete yeye. Lakini Danieli ni mtu wa maombi, ni mtu anayemcha Mungu. Biblia inasema Danieli alikuwa anaomba mara tatu kwa siku na ilikuwa ni kawaida yake. Bwana asifiwe. Ninaona Danieli akitisha malaika ulinzi. Ninaona Danieli akiachilia malaika wa vita. Na wakati ambao maadui wamemuinukia, wakatayarisha ile shimo, wakaachilia simba ambao sikuwa zimekula, wakafikiria kwamba wanaenda kuangamiza Danieli. Lakini Danieli mtu wa Mungu, mtu ambaye aliyekuwa anamcha Mungu, aliyekuwa anaomba, akiachilia malaika ulinzi, alitisha malaika vita. Wale watu walifikiria Danieli imekuwa mwisho wake, lakini Danieli alipoingizwa kwa ile shimo ya simba, simba zilimwangalia kama rafiki. Malaika walikuwa tayari wameshuka mahali pale na wakashika zile vinywa za simba na wakafanya simba ikawa rafiki wa Danieli. Na wale maadui kesho yake walishangaa. Mfalme hakulala usiku, alipoamuka akaenda akaanza kuitana, Danieli mtu wa Mungu, Mungu wako amekuokoa. Aliposikia sauti ya Danieli, ule mfalme ambaye hakulala akasikia kwamba amepona, maana alikuwa ametafuta njia ya kuokoa Danieli na haikupatikana. Akaenda akaruhusu Danieli aingie katika zile shimo ya simba, lakini Mungu wake alituma na malaika. Ninaona malaika wakitumaniwa mtu ambaye amewekewa mitego, magonjwa imeachiliwa, kazi wanataka kuharibu, ndoa yako wanataka kuharibu, na wamekaa vikao ili wapate kushambulia maisha yako. Kuna malaika wanatumwa, watasambaratisha mipango zao, wataharibu madawa, watafikiria ni madawa meka, lakini Mungu anakuja anatakasa ile madawa na hazitakudhuru kwa jina la Yesu. Mtu anaenda kufunguliwa, mtu anaenda kuachiliwa huru, maana kuna malaika wametumwa. Danieli akasema, Mungu wangu ametuma na malaika na wameshika vinywa vya simba, hawajanidhuru. Asifiwe Yesu. Malaika wako utusaidie. Atukuzwe Yesu. Malaika wako napenda. Asifiwe Yesu. Mimi napenda malaika sana. Ninapoomba lazima niitishe yule komanda aliyesimama na Yoshua. Lazima niitishe yule komanda aliyesimama na Danieli. Maana wako Danieli hawako sahihi. Ambia jirani yako Danieli hayuko sahihi.
Joshua yuko sahi, wewe ndio uko na wale malaika wako, maana ni roho na wakufi wako kututumikia sisi. Kwa hiyo uwaite. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Walifikiria wamemaliza kazi ya Danieli, kumbe ndio promotion inakuja. Watafikiria ndio wanamaliza wewe, lakini hawakuelewi na hawakutambui, maana ni Mungu anayekujua. Na Mungu kama anakujua, anaachilia malaika wa kukulinda usiku na mchana. Naye usinyamaze, waachilie mbele yako, waachilie katika vita. Hauwezi fika kule ambao wamechukua nguo zako, picha zako, nini, lakini malaika watafika kule na hizo nyungu zitachomeka. Asifiwe Yesu. Sodom na Gomora, Mungu alituma malaika na akaachilia kiberiti. Asifiwe Yesu. Wale malaika bado wako. Asifiwe Yesu. Kuna malaika wanayetupigania. Haijalishi vile unaona mambo iliko. Soma hiyo 23.
23. Hapo mfalme akafurahi sana, akaamuru Danieli atolewe pangoni.
Hapo mfalme akafurahi sana, akaamuru Danieli atolewe kule pangoni.
Basi wakamtoa, naye alikuwa hajadhurika hata kidogo,
Wakamtoa, hajaguswa hata kidogo,
kwa sababu alimtegemea Mungu wake.
kwa sababu alimtegemea Mungu wake.
Amen.
Ukimtegemea Mungu, naye Mungu anaachilia malaika. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo hii hofu na wasiwasi ambao tunakuwa nao tuondoe. Hii kusema ati Mungu hayuko mbali. Hata malaika wale ambao wako naye saa zingine wanahuzunika na wewe. Asifiwe Yesu. Maana wewe unawaacha, hauwatambui, unaona uko peke yako, kumbe wako pale. Asifiwe Yesu. Wanaongojea order from you. Hasa malaika wa vita, unajua wanaongojea utoe order. Asifiwe Yesu. Kuna wakati ambaye jeshi la Kenya linaongojea order kutoka kwa komanda, kama wakati ule wa Kibaki wakienda Somalia, wanasema alitoa order na wakaenda wakaanza kushambulia. Naye malaika huwa wanakutumikia. Asifiwe Yesu. Unapoamurisha, unaposema, unapoachilia, wanaenda. Asifiwe Yesu. Ukinyamaza nao hawaendi, watakulinda tu, maana wanalinda roho yako. Asifiwe Yesu. Maana roho Mungu hajaachilia shetani aitese. So wakati ambao umeachilia malaika, nao ndio wanaenda. Ukinyamaza nao wanatulia, wanaongojea. Kwa hiyo wakati ambao umeingia katika maombi ya kivita, achilia malaika. Atukuzwe Yesu. Nao watafanya ile kazi, watashambulia maadui. Asifiwe Yesu. Tuende katika Daniel chapter 10. Kuanzia ule mstari wa 12 na 13. Tuone pale tena vita ambazo zilikuwa katika anga ya Persia.
Danieli 10:12. Ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope, Mungu alisikia ombi lako
Ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope. Mungu alisikia ombi lako
tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kunyenyekesha mbele yake
tangia ile siku ya kwanza ulipoamua kunyenyekea mbele za Mungu ili upate ufahamu.
ili upate ufahamu. Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi hilo.
Mungu, malaika anasema mimi nimekuja kwa sababu ya ile ombi. Yaani ukiomba malaika naye wanafanya kazi ulimwengu wa kiroho.
13. Mkuu wa ufalme wa Persia
Mkuu wa ufalme wa Persia
alinipiga kwa muda wa siku 21.
walinipiga kwa masiku 21. Na hiyo ndio Danieli ameamua kuomba na kutafuta ufahamu.
Yesu. Unaona ulimwengu wa kiroho kuna mambo inaendelea. Hasifu Yesu. Na malaika, they engage the enemy. Ule ambaye anayetana ni malaika wa ujumbe. Bwana asifiwe. Anayeleta ujumbe anakabiliwa na maadui ulimwengu wa kiroho kuzuilia ile ujumbe ambaye Mungu ametumana kwako. Asifiwe Yesu. Ndio vitu zingine za watu zimekamatiwa katika anga, hawaachilii malaika wa vita ili waende kupigana na zile vitu zipate kukufikia. Bwana asifiwe. Baraka za watu zingine ziko katika anga zimezuiliwa. Danieli ile siku alisema nitaomba for 21 days, aliendelea mpaka akakamilisha. Kuna watu vita zinaanza, ameweka kufunga 7 days, maana ni ahadi na covenant tumeweka na Mungu. Vita zinachacha, unafika 3 days umekatia pale na hujui vile kulienda. Maana katika anga, wakati ambao umeanza kusikia udhaifu, unasikia kwamba kuna kitu ambao kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho, wacha kunyamaza. Saa hizo ndio unaitisha malaika wa vita, unasema inaitisha malaika wa vita sasa, kila roho ambayo imetuma katika anga kuzuilia maombi yangu, naachilia malaika wa vita sasa wakabiliane na hiyo roho. Inaachilia moto, naachilia malaika wa vita, bomoa, haribu kila kitu ambao wamewekea vizuizi. Alafu unaanza kuachilia roho yako huru, unaachilia mwili wako huru, unaachilia nafsi, unaachilia mawazo na akili. Maana hapo ulimwengu wa kiroho unajifanyia deliverance, unajifungua, na ulimwengu wa kimwili, ulimwengu wa kiroho umeachilia malaika wa vita, na vita zimeanza kupigana mahali pale. Unaitisha makomanda wanashuka, alafu baadaye utasikia anga yako imefunguka. Siku ya pili utasikia hakuna shida, hakuna vizuizi, una flow katika maombi yako na unapata unakamilisha. Asifiwe Yesu. Hata wakati ambaye umeingia umeamuka, maana saa hii usiku tunazuiliwa. Bwana asifiwe. Umeamuka kuomba na umepata kwamba anga haiendi. Asifiwe Yesu. Usingoje kupanga maombi yako vile unapanga. Bwana asifiwe. Ingia katika vita, fungua anga, anza sasa kupanga maombi yako. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Maana adui amesimama sasa, utongojea upite mambo mengine, oh natubu sijui nini, oh nini. Saa hizo sasa adui yako kwa mlango yako na ako na upanga. Sasa muondoe alafu ingie. Asifiwe Yesu. Na kuingia sasa katika hizo vita ni kuachilia hao malaika. Asifiwe Yesu. Na kutayarisha anga. Baadaye utasikia umeflow katika maombi mpaka unashindwa, ukiangalia saa umeenda hata 2 hours. Bwana asifiwe. Maana kila ambaye kilichotumwa katika maisha yako kimeondoka. Asifiwe Yesu. Ni vita sasa hivi. Watu wajue vita vya kiroho na watambue malaika wawapiganie. Asifiwe Yesu. Na ukiwaachilia hivyo ndio wanafanya, maana hawajatumwa. Wametumwa kukusaidia wewe. Na sasa hivi ndio tunahitaji hao malaika watupiganie. Asifiwe Yesu. Katika ulimwengu wa kiroho, Danieli anaomba kutafuta ufahamu. Ule malaika ametumwa, mkuu wa Persia, kiroho katika anga kimemkamata. Ni vita zinaendelea mahali pale. Endelea kusoma. Sikia vile vita zilikuwa.
Alinipiga kwa muda wa siku 21.
Alinipiga kwa siku 21.
Lakini Mikaeli, mmoja wa wakuu, akaja kunisaidia.
Lakini Mikaeli, Mmoja wa wakuu wa malaika akaja kunisaidia.
Kwa hiyo nikamwacha huko pamoja na mfalme, nikamwacha huko pamoja na mkuu.
Kwa hiyo yeye akaacha vita zikiendelea, akaleta ujumbe. Baraka zako zikakufikia. Hiyo promotion ikakufikia. Hiyo kazi ukaipate. Hiyo visa ukaipate. Huyo mtoto ukampate. Chochote ambao unahitaji hii ikakufikia. Maana anga malaika wamechukua usukani.
Danieli hata labda hakuwa anajua kila ambaye kinaendelea. Anakuja kuambiwa, unajua ulipokuwa unaomba, mimi nilikuja, lakini pale juu kuna mambo inaendelea. Hasiwe Yesu. Komanda akashuka ambaye ni Michael, na akanasua ule malaika, naye hakuchelewa, wanasue akakuja mpaka kwa Danieli. Endelea kusoma mpaka 13.
Kwa hiyo nikamwacha huko pamoja na mkuu wa ufalme wa Persia, nami nimekuja kukusaidia uyafahamu mambo yatakayowapata watu wako
Nikamwacha huko Nimekuja kukusaidia kuyafahamu mambo yatakayopata watu wako wakati ujao,
wakati ujao, kwani maono uliyoyaona yanahusu wakati ujao.
Yanahusu wakati ujao. Soma 20 verse 20.
Mstari wa 20, naye akaniambia,
Naye akaniambia yule malaika bado, je, unajua ni kwa nini nimekuja?
je, unajua ni kwa nini nimekuja? Sasa ni lazima nirudi kupigana na malaika mlinzi wa Persia.
Sasa ni lazima nirudi nipigane na malaika pepo la Persia.
Alafu nitakapokuwa nimemshinda,
Nitakapokuwa nimemshinda
malaika mlinzi wa mfalme wa Ugiriki
malaika mfalme wa mlinzi wa Ugiriki atatokea.
atatokea.
Kuna mwingine pia atatokea. Bwana asifiwe. Sasa unaona ni vita ziko katika ulimwengu wa kiroho, na unahitaji hao malaika wa kupigania, maana vita vyetu sio vita vya nyama na damu, ni vita vya kiroho dhidi ya nguvu za giza katika ulimwengu wa kiroho, na tunahitaji hao malaika wakatupiganie. Unaona vile wanazuilia baraka za watu, wanazuilia ujumbe wa watu, wanazuilia destiny ya watu, wanakamata maisha ya watu. Asifiwe Yesu. Lakini ukiwa na malaika wanakupigania, wanafungua njia mbele yako. Maana wanatega mitego, lakini haitakuwa na uwezo. Asifiwe Yesu. Twende katika Numbers 22. Numbers 22 kuanzia mstari wa 21.
Hesabu 22:21. Balaamu akaamka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na hao maofisa.
Balaamu akaamka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na wale maofisa.
Hasira ya Mungu iliwaka kwa sababu Balaamu alikuwa anakwenda
Alikuwa anakwenda amekodishwa na Balaki aenda achilie laana juu ya wana wa Israeli, maana watu wamekuwa na wivu, wamesema hili taifa mahali linaingia linachukua kila kitu. So ni nini tufanye nini? Balaki akaamuka, kaenda akakodisha Balaamu, na Balaamu ndio huyo amechukua punda lake. Sasa ni kuenda laani wana wa Israeli. Asifiwe Yesu. Endelea kusoma.
kusoma. Wakati huo Balaamu alikuwa amepanda punda wake
Wakati huo Balaamu alikuwa amepanda punda wake akiwa na watumishi wake.
akiwa na watumishi wake. Basi punda alipomwona malaika
Punda alipomuona malaika, huyo malaika alitumwa na Mungu, ni malaika alikuwa analinda wana wa Israeli.
wa
Bwana asifiwe. Huyu ni adui. Na hata wana wa Israeli labda hawakujua kila ambao kinaendelea. Bwana asifiwe. Unajua saa zingine wachawi wakipanga, saa zingine wewe hujui. Na wengine wale ambaye wameachilia milango yao wanapata kwamba wachawi wameachilia roho ya magonjwa imeingia kwako. Unasukia wewe ni mgonjwa. Wameachilia roho ya kufuta kazi, unapata wewe kazi ndio hiyo imeisha tu hivi. Wanaachilia roho ya divorce inaingia, ndoa ndio hiyo mmeachana tu na kitu kadogo. Wanaachilia mikosi inaingia na inaanza kufanya kazi. Na wana wa Israeli lakini hawakuwa wanajua kila ambao kinaendelea, kwamba Mungu ameachilia malaika. Na Balaamu mwenyewe anaona yeye anaenda na akamilishe ile kazi. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Mungu anatupigania. Usimwache Mungu wako.
Bwana asifiwe. Kila wakati shukuru Mungu, maana hujui yale Mungu anakuokoa kutokana na yale adui amepanga kila siku. Mshukuru ni Mungu katika maombi yako kila wakati. Ona bahari wamekaza ako mbioni na laana ya kiuchawi kwenda kulaani wana wa Israeli, naye Mungu akatumana malaika.
Basi punda alimwona malaika huyo wa Mwenyezi Mungu amesimama njiani, ameshika upanga
Punda akamwona malaika amesimama njiani. Hayayayaya, sema hayayayaya, yaani ameshika upanga. Asifiwe Yesu. Hiyo huyo malaika ndio nahitaji, ule wa upanga. Na achilia malaika upanga. Wale unafikiria atarudi bure? My friends, vita vya kiroho ni vizuri kwa wale ambaye wanayemjua Mungu. Hautatishwa, hawatakuinukia. Malaika upanga akiwa na achilia malaika upanga katika kila njia ambayo wanainuka kinyume changu, na ule malaika anashuka anafagia. Bwana asifiwe. Hizo mapepo zote zinapigwa, zinakaukiwa kule mahali ambazo zilikuwa zinakuja, ati zinakuja kukuangamiza. Asifiwe Yesu. Maana kuna Mungu aliye hai. Atukuzwe Yesu. Kuna Mungu aliye hai. Niliwaambia habari nyingine ya msichana alikuwa anafanya kazi. Juzi amefanya harusi. Bwana asifiwe. Ambaye mahali amefanya kazi, anafanya kazi. Ule mwenye nyumba akataka kumtoa sacrifice, hati mganga atoke, hakuje, hamtoe damu. Akakuja akaniambia, na tukaomba. Asifiwe Yesu. Na wale ambao tulikuwa nao wanajua hapa, amefanya harusi juzi. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Ule mganga akaanza safari. Ule dada akanipigia simu. Nikamwambia wacha tuombe. My friend, niliachilia ule malaika. Ule mtu hakufika, alianguka na accident na akapelekwa Kenyatta. Mganga mwenyewe. Asifiwe Yesu. Maana kuna Mungu wa mbinguni. Ule alipoona hivyo akakuja the following day akaambia ule dada, wewe ndio umesababisha mganga wangu ameumia, na wewe hakuna pesa nitakulipa. Sasa umenifanya mimi napikia mganga uji nampelekea hospitali naenda kumuona. Na akamfukuza. Ule dada alipofika kwa ofisi nikatoa pesa zile ambaye alikuwa alipwe hiyo mwezi, ile mshahara nikamlipa, nikamwambia ndio hizi Mungu amekulipia. Wanajua alitoa ushuhuda na juzi alifanya harusi. Bwana asifiwe. Maana kuna malaika ambaye lazima waachilie. Kila roho ambayo inainuka kinyume chako, kuna malaika wanashuka. Na hao malaika lazima watambue. Achilia malaika upanga, achilia malaika. Mungu akatuma malaika ambaye amesimama njia. Tuone mahali unaenda, wewe kisirani yako. Bwana asifiwe. Unajua wanasema mimi ndiye. Isaya 47 tumesoma vile wanasemanga mstari wa 8 na 9. Wanafikiria wao ndio wako na uwezo na mamlaka. Hawajui kuna Mungu anayetupigania. Hivyo ndio Balaamu na Balaki walikuwa naona hii laana, hawa tumemaliza. Hawakujua kumbe Mungu ako na wana wa Israeli. Ukisoma hiyo Numbers 23:23, Biblia inasema hakuna urogi wala uchawi utakainuka kinyume cha Israeli utakayefaulu. Kwa hivyo Balaamu alikuwa na roho ya uchawi na alikuwa anaenda kuachilia laana ya uchawi. Asifiwe Yesu. Lakini malaika alisimama, soma hapo. Malaika wa upanga.
Ameshika upanga uliochomolewa halani mwake. Kwa hiyo aliacha njia akaenda pembeni.
Kwa hiyo aliacha njia akaenda pembeni.
Balaamu akampiga huyo punda akamrudisha njiani.
Balaamu anapiga punda. Bwana asifiwe. Yaani malaika amesimama, punda ndiye anaona.
Balaamu amechanganyikiwa. Punda ikaenda ikamfinyilia ukuta, ingemfinyilia zaidi mpaka imuguiki. Bwana asifiwe. Maana nao wakikuja kwenu wanakumaliza tu. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Balaamu ndio tena anapindua punda, lakini hajui kila ambacho kinaendelea kwamba vita zimechacha ulimwengu wa kiroho.
24. Kisha malaika huyo wa Mwenyezi Mungu
Malaika huyo wa Mwenyezi Mungu akatangulia mbele,
akatangulia mbele, akasimama mahali penye njia nyembamba
hakuna mahali unapita. Akasimama tena pale na upanga wake ready kuachilia.
kati ya mashamba ya mizabibu
Kati ya mashamba ya mizabibu na kuta pande zote mbili.
na kuta pande zote mbili. Punda alipomwona malaika huyo wa Mwenyezi Mungu,
Punda tena akaona malaika wa Mwenyezi Mungu. Ona vile unapiganiwa. Asifiwe Yesu. Ona vile malaika wako wanakupigania. Balaamu wa saizi ni wachawi, ni waganga, ni wenye wivu, ni watu ambao wameenda kukutafutia mairizi, lakini kuna malaika ameachiliwa. Asifiwe Yesu. Wanakufuatilia kazini, wanakufuatilia kwa biashara.
Punda alipomwona malaika huyo wa Mwenyezi Mungu akajisukumiza ukutani na kubana mguu wa Balaamu hapo.
Tena huko kuta.
Kwa hiyo Balaamu akampiga tena huyo punda.
Balaamu anapiga punda.
Kisha malaika akatangulia tena
Malaika tena akatangulia,
akasimama mahali pembamba
akasimama mahali pembamba
pasipo na nafasi ya kupita
pasipo na nafasi ya kupita kulia wala kushoto.
kulia wala kushoto. Punda alipomwona huyo malaika wa Mwenyezi Mungu akalala chini.
Akalala chini, ule punda akalala chini.
Balaamu akawaka hasira, akampiga kwa fimbo yake.
Balaamu akawaka hasira, akapiga kwa fimbo yake. Kwa nini unanizuilia kwenda kuua, kulaani? Unaona vile wanakuja na mioto, lakini naye Mungu anaachilia malaika ambaye wanayekulinda. Naona vile malaika naye amechukua nafasi sawa sawa. Nataka uone hiyo picha, maana Balaamu hawako sahi na Balaki. Kuna Balaamu na Balaki wengine ambaye wako katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili, lakini naye Mungu ameachilia malaika. Asifiwe Yesu. Unaona vile wanakuja na hizo mioto zao, naye malaika wa Mungu aachilii. Bwana asifiwe. Malaika akiwa na wewe na ukimtambua na ukimcha Mungu, hawezi achilia ukaumizwe, hata kupigania na atakuokoa.
28. Hapo Mwenyezi Mungu akakifunua kinywa cha huyo punda,
Hapo Mwenyezi Mungu akafunua kinywa cha ule punda.
akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata ukanipiga mara hizi tatu?
Nimekutenda nini hata ukanipiga mara hizi tatu?
Balaamu akamwambia punda, wewe umenidhihaki, kama ningekuwa na upanga ningalikuulia mbali sasa hivi.
Wewe umenitiaki. Ningekuulia mbali sasa hivi.
Punda akamwambia Balaamu,
Wauone wenyewe, sisi hatuko hapo. Bwana asifiwe. Na hawajui vita zinatoka wapi. Bwana asifiwe. Hajui kwamba kuna malaika ambaye amesimama mbele.
Punda akamwambia Balaamu, je, mimi si yule yule punda wako aliyekubeba maisha yako hadi siku hii ya leo?
Je, mimi sio yule punda wako unajua?
Je, nimewahi kukutendea namna hii?
Nimewahi kukutendea namna hii?
Balaamu akajibu, la.
La.
Hapo Mwenyezi Mungu akayafungua macho ya Balaamu,
Mwenyezi Mungu akafungua macho ya Balaamu.
naye akamwona malaika wa Mwenyezi Mungu
Ule Balaamu akaona malaika wa Mwenyezi Mungu amesimama na njiani, ameshika upanga
amesimama njiani, ameshika upanga uliochomolewa alani mwake.
uliochomelewa alali kwake.
Balaamu akajitupa chini kifudifudi.
Balaamu akajitupa chini kifudifudi. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ulimwengu wa kiroho ni vita vikali, na ukiachilia malaika wanafanya kazi, na wako wale ambaye wanakuprotect, Asifiwe Yesu. Balaamu akaanguka chini akasurrender. They have to surrender. Bwana asifiwe. Lazima wasurrender. Maana malaika wakisimama kukupigania, hakuna malaika anashindwa. Mungu anashindwa aje? Bwana asifiwe. Na wakishakuja wamekuja. Asifiwe Yesu. Nawe usiogope, watakupigania. Wana wa Israeli wakakombolewa kwa sababu ya Mungu alitumana malaika. Laana za Balaamu na Balaki hazikufaulu. Asifiwe Yesu. Tambua malaika wa vita katika vita vya kiroho. You have to recognize them. Asifiwe Yesu. Tuende katika 2 Kings chapter 19, 32 to 37. Tuone pale malaika naye vile aliinuka kinyume cha mfalme Sanherib ambaye ni mfalme wa Syria, ambaye alikuwa ameinukia Hezekia na Yerusalemu, akafikiria kwamba atafaulu, lakini Mungu naye ni nani? Hezekia alipoomba Mungu akajitukuza na akatumana. Tusomee 2 Kings 19:32 to 37.
Wafalme wa Pili, Biblia inasema, kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema hivi
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema hivi
juu ya mfalme wa Waashuru,
juu ya wafalme wa Asiria, Ashuru,
hataingia katika mji huu
hataingia katika mji huu
wala kupiga mshale wake
wala kupiga mshale wake
kujia kwa ngao wala kukuzingira.
wala kuizingira. Mungu anasema hivi. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Mungu akishanena anaachilia malaika wa ulinzi. Hakuna mishale wala chochote wala majeshi itakayezunguka huo mji wa Yerusalemu, maana Mungu ametumana. Naye katika maisha yako Mungu akitumana, hakuna silaha itakayeinuliwa kinyume chako itakayefaulu. Kila silaha itakamatwa katika anga na malaika. Asifiwe Yesu. Endelea kusoma.
33. Atarudi kwa njia ile ile
Atarudi kwa ile njia aliyotokea.
aliyoijia, na wala hataingia katika.
Wanayekuinukia kwa njia moja watasambaratika kwa njia saba. Deuteronomy 28:7. Malaika atawapiga na watasambaratika.
Atarudi kwa njia ile ile
Atarudi kwa ile njia aliyoijia,
aliyoijia, wala hataingia katika mji huu.
hataingia katika mji huu. Huyo ni Mungu anaongea ili kukomboa wana wa Israeli, kukomboa mfalme wa Israeli kutokana na vita ambaye mfalme wa Waashuru amewainukia.
Ndivyo asemavyo Mwenyezi Mungu.
Hivyo anaposema Mwenyezi Mungu,
Naam, kwa ajili ya heshima yangu
kwa ajili ya heshima yangu,
mimi na kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi
kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi,
nitaulinda na kuokoa mji huu.
nitaulinda na kuokoa huu mji, hakuna mtu atakayefaulu kuuteka nyara.
35. Basi usiku huo malaika wa Mwenyezi Mungu,
Basi usiku huo, sema usiku huo Mwenyezi Mungu akatuma malaika. Haya, tuone vile malaika alifanya.
basi usiku huo malaika wa Mwenyezi Mungu aliingia kambini mwa Waashuru
Usiku huo malaika wa Mwenyezi Mungu aliingia kambini wa wale maadui wa Ashuru
na kuwaua watu 100,000.
na kuua wale wanajeshi wangapi?
Kulipopambazuka, watu wakaamka, hao wote walionekana wakiwa maiti.
Kulipopambazuka watu waliamka, walionekana wakiwa maiti. Bwana asifiwe. Usiku huo Mungu akaachilia malaika na akaangamiza 185 ya King James inasema hivi. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Mungu akatuma malaika akapigania Israeli na mfalme Hezekia. Na hivyo ndio Mungu atakupigania. Anatuma malaika na wanaachilia upanga na Kuharibu kila mipango ya maadui, na zile mapepo zimeinuka katika anga zitapigwa. Katika Mark 5 unaona mapepo 2,000 zimevamia mji. Bwana asifiwe. Wanapoachilia zitakuwa na uwezo juu yako, maana kuna malaika wa vita na kuna malaika wa ulinzi ambao wanayekupigana. Na Mungu kama vile alinena, alishambulia. Soma mpaka 35, 37.
36. Kisha Senakeribu mfalme wa Ashuru
Senakeribu mfalme wa Ashuru
aliondoka akaenda zake na kukaa Ninewi.
aliondoka akaenda zake kule Ninewi.
Siku moja wakati Senakeribu alipokuwa akiabudu katika nyumba ya Nisroki
Siku moja, wakati Senakeribu alikuwa anaabudu katika nyumba ya miungu yake,
mungu wake, wanawe wawili Adirameleki na Sharezeri waliuawa kwa upanga, alafu wakakimbilia nchini Ararati.
wanawe wawili Adrameleki na wakamuua kwa upanga. Watauana wenyewe. Mungu atakuokoa kutokana na maadui. Ile shimo wamechimba wataingianga wenyewe. Asifiwe Yesu. Ile mitego wametega itawakamata wenyewe, watachanganyikiwa wenyewe, vita vitarudi kwao. Malaika atawachanganyisha. Ule mfalme alikuwa anajipiga anasema, Yerusalemu naiteka nyara. Kwanza aliandika barua. Bwana asifiwe. Hezekia alipopata ile barua akaiwakilisha kwa Mungu, na Mungu alipoangalia vile adui amejinua, akasema kuna Mungu anaokoa watu wake. Akatumana malaika, malaika mmoja tu. Bwana asifiwe. Hezekia kwenda kujipigania, alianguka akapata Mungu amemaliza kazi. Kumbuka habari za Jehoshaphat. Bwana asifiwe. Akiongoza wana wa Yerusalemu na wana wa Juda, habari wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Waliinukiwa Mount Seir, Moab, wote walipigana wenyewe kwa wenyewe, wakati ambayo Yehoshaphat aliamrisha kufunga na kuomba, na Mungu akachukua nafasi. Na pia Hazaeli akatumwa akatabiri, ambia watu vita sio vyao, vita ni vya Mungu. Wachukue nafasi yao, wasimame imara na wataona ushindi wa Mungu. Bwana asifiwe. Wale maadui walipigana wenyewe kwa wenyewe, na hapa ni malaika mmoja ameachiliwa na amezima kila mipango ya adui. Na hao malaika nawaachilia katika anga yako wakupigania usiku na mchana, na waachilia kule kazini, na waachilia kwa nyumba yako, na waachilia kwa kazi yako, na waachilia unapoondoka, unapoingia, na chochote ambao unaifanya wakulinde katika njia zako zote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana wako asiwe Yesu, hawako na wako na upanga na they are ready. Asiwe Yesu, wako tayari kufanya hiyo kazi. Tunapoenda katika Joshua chapter 5, tuone huyu komanda alikuwa ametumwa katika mji wa Yeriko. Joshua chapter 5, 13 and 15, verse 13 to 15.
Yoshua 5:13. Siku moja Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, ghafla aliona mtu mmoja amesimama mbele yake na upanga
Siku moja Joshua alipokuwa karibu katika mji wa Yeriko, aliona mtu mmoja alikuwa amesimama mbele yake na upanga.
uliofutwa mikononi mwake. Yoshua akamwendea akamuuliza, "Je, wewe ni wetu au ni wa adui zetu?"
Yesu akamwendea akamuuliza, je, wewe ni wetu ama ni wa adui zetu?
Naye akamjibu,
Akamjibu,
"Wala wenu wala wa adui zenu, ila mimi Ni kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu,
Mimi Ni komanda wa jeshi la Mungu, na komanda wa jeshi la Mungu hawezi saidia maadui, hasa saidia watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Hapo Joshua akafurahi sana aliposikia mimi ni komanda wa jeshi la Mungu. Asifiwe Yesu.
ila mimi ni kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu, na sasa nimewasili.
Nimewasili. Bwana asifiwe. Laiti Mungu angetufungua tukaona. Bwana asifiwe. Yaani wakati maadui wamekuinukia, halafu upate malaika wako na wewe wamekuzunguka, wanakuambia mimi ni komanda wa jeshi la Mungu na nimewasili. Bwana asifiwe. Utafurahi aje? Bwana asifiwe. Wengine katika ndoto tumewaona. Asifiwe Yesu. Mahali umekimbishwa, halafu unaona mtu ametokea anakuokoa. Huyo ni malaika. Saa zingine wanaweza kuja katika wamevaa sura ya watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Wanakuokoa. Hao ndio malaika ambao wanakuja kukupigania, wanakuja kukuokoa kutoka hatari. Na Yeriko ilikuwa imefungwa, hakuna mtu wa kuingia wala kutoka. Lakini komanda aliposhuka mahali pale, alitoa direction na jeshi, ukuta wa Yeriko ukaanguka chini. Asifiwe Yesu. Na hivyo ndio ukuta ambao wamekuwekea utaanguka chini, nawe utapita, utafaulu katika maisha, maana Mungu wako atakupigania. Asifiwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Malaika akasema, akaambia Joshua nini?
Naye akamjibu, wala wenu wala wa adui zenu, ila mimi ni kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu, na sasa nimewasili.
Na sasa nimewasili.
Yoshua akainama chini akasujudu,
Yesu akainama chini akasujudu akaabudu.
Kisha akamuuliza, Bwana wangu, mimi mtumishi wako, unataka nifanye nini?
Mimi mtumishi wako, nataka nifanye nini?
Huyo kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu akamwambia, vua viatu vyako, kwa maana mahali uliposimama ni patakatifu.
Vua viatu vyako, Mahali uliposimama ni patakatifu.
Yoshua akafanya hivyo.
Asifiwe Yesu. Joshua akafanya hivyo, maana alitambua unataka nifanye nini. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Ukienda chapter 6 kuanzia pale utaona ule malaika akitoa orders, akiwaelekeza jinsi ambao watakayefanya. Bwana asifiwe. Joshua alifurahi, na hapo hapo utaona kwamba ile ukuta wa Yeriko ulipomoka. Malaika wakikupigania utashinda vita. Asifiwe Yesu. Utashinda vita. Twende katika Acts chapter 12 kuanzia mstari wa 6 na 10 mpaka 10. Tuone mahali pale. Huyu ni Petero, alikuwa gerezani. Petero alikuwa kule gerezani. Soma
Matendo ya Mitume 12 mstari wa 6. Usiku kabla ya siku ile ambayo Herode angemtoa Petro hadharani, Petro alikuwa amelala
Petro alikuwa amelala akiwa gerezani
kati ya askari wawili, alikuwa amefungwa minyororo
kati ya askari wawili, alikuwa amefungwa minyororo
miwili, na walinzi walikuwa wanalinda lango la gereza.
Na walinzi walikuwa wamelinda lango la gereza.
Ghafla malaika wa Bwana akasimama karibu naye,
Malaika wa Bwana akasimama karibu na yeye.
na mwanga ukaangaza kile chumba cha gereza.
Naona vile malaika anapita na wale walinzi hawezi kumtambua. Asifiwe Yesu. Unajua kuna vita ambayo ukilala maadui wanakuja. Ndio maana wengine wakilala unapata, oh, tuliamuka tukapata ameshaenda, amekufa. Maana kulikuwa na vita usiku na akachukuliwa hivyo hivyo hivyo.
Wengine wanachukuliwa roho zao usiku, wengine wanaenda kutumikizwa, kuwekwa maagano, na wengine wanaenda kutumikia shetani. Lakini wale ambaye wanayemcha Mungu, kuna kuanga na vita ambaye malaika wanaachiliwa. Na ndio unaona katika ndoto zingine unakuwa na vita na mtu anakuja anakuokoa. Bwana asifiwe. Au unashinda. Maana hiyo vita it's real. Bwana asifiwe. Na kama hakuna malaika wa kupigania, unapata wengine ukiamka we ni mgonjwa, ama hiyo siku mikosi na kuanza. Na kuna watu wengine wakati ambao wameota hizo ndoto mambo yao inaharibika. Hiyo mwezi pesa zinaweza kosa, hiyo mwezi kisirani kwa ndoa, hiyo mwezi mikosi. Lakini ukiona ukishinda katika hizo ndoto, kuna malaika ambao wameachiliwa, wamekupigania na wamekomboa maisha yako na wameharibu ile mipango adui alikuwa amekuja kufanya. Bwana asifiwe. Na unaona Petero ako gerezani na amefungwa minyororo na walinzi wako, lakini malaika alipita tu na akasimama, alafu akafanya nini?
Malaika akamgusa ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Akamgusa. Ehe. Ondoka upesi.
Mara ile minyororo iliyomfunga mikononi ikakatika na kuanguka chini.
Ya ile minyororo ikakatika. Nani alishuka pale? Hakuna mwanadamu alienda pale, ni malaika. Minyororo ikakatika, ikaanguka chini.
Mstari wa 8, malaika akamwambia, jifunge mshipi wako, vaa viatu vyako.
Akamwambia, jifunge mshipi wako, vaa viatu vyako.
Akafanya hivyo. Kisha huyo malaika akamwambia, vaa koti lako unifuate.
Vaa koti lako unifuate.
Petro akamfuata
Petro akamfuata
nje, lakini hakujua kama hayo aliyofanywa na huyo malaika yalikuwa ya kweli. Alidhani alikuwa anaota ndoto.
Yaani Petro alikuwa anafikiria ni ndoto, lakini Mungu ametumana kuokoa. Na kulikuwa na vita katika ulimwengu wa kiroho. Mipango ilikuwa Petero afungwe gerezani. Asifiwe Yesu. Twende verse 21 23. Tuone yule malaika alifanya nini baadaye.
21. Siku moja iliyo amevaa mavazi rasmi
Ule Herode alikuwa amevaa mavazi rasmi
na kuketi katika kiti cha kifalme, aliwahutubia watu.
na kuketi katika kiti cha kifalme akiwahutubia watu.
Wale watu walipiga kelele na shangwe wakisema, hii ni sauti ya Mungu,
Wale watu walipiga kelele wakisema, hii ni sauti ya Mungu,
si ya mtu.
Bwana asifiwe. Huyo ni Herode, wanasema huyu sio mtu, ni Mungu. Yaani Mungu wao. Wanamuinua maana yale ambaye anayeyatenda. Ameweka Petero gerezani. Soma.
Papo hapo malaika wa Bwana akamwangusha Herode chini
Papo hapo malaika wa Bwana akamwangusha Herode chini
kwa sababu ya kumpa Mungu sifa hizo,
kwa sababu ya kumpa Mungu sifa hizo, akaliwa na midudu.
akaliwa na wadudu akafa.
Alichukua sifa za Mungu. Sijui hapa inasema nini hapa. Asifiwe Yesu. Ule malaika akamumaliza. Bwana asifiwe. Tucheze na malaika. Bwana asifiwe. Umeogopa mailizi sana kwa sababu hautambui malaika. Umeogopa mtu anasema mimi usinichezee mimi. Nikienda nikirudi utakufa. Wewe unaanza kutetemeka kwa sababu hujui malaika walio na wewe. Asifiwe Yesu. Unaenda unapatana na vitu, unaanza kuogopa kwa sababu uelewi kuna malaika wanayekupigania. Kuanzia leo uanze kuwatambua. Uanze kuona Mungu ambaye anayetumana. Wawe wameinuka na madawa zao na nini zao. Malaika anaakilisha Mungu.
Na anapigania wale ambaye wanayemcha Mungu. Na anawalinda kutoka kila aina ya mitego. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo watambue malaika katika vita vya kiroho, watambue unapolala, unapoondoka, katika kazi zako, katika nini. Waachilie hao malaika wa ulinzi, malaika wa vita, maana wametumwa kwa sababu yetu. Asifiwe Yesu. Tuangalie tunapomalizia Psalm 35 kuanzia ule mstari wa 4. Tuone vile Daudi aliwatambua na akaachilia hao malaika. Asifiwe Yesu. Psalms 35 ule mstari wa 4.
Zaburi
Asifiwe Yesu. Psalms 35 ule mstari wa 4 inasema, may those who seek my life be disgraced and put to shame. Wale ambaye wanaitafuta maisha yangu. May those who brought my ruin be turned back in dismay. Soma, soma, soma.
sema mstari wa 4,
Huyo ni Daudi.
waone haya na kuaibika hao wanaonyemelea maisha yangu,
Hao wanayenyemelea maisha yako waone haya na kuaibika.
warudishwe nyuma kwa aibu
Warudishe nyuma kwa aibu, kwa sababu ya ile mipango wako nayo kinyume chako.
hao wanaozua mabaya dhidi yangu.
Wale ambao wanaizua mabaya juu yako
Wawe kama makapi
wawe kama makapi
yapeperushwavyo na upepo,
yapeperushwayo na upepo.
wakikimbizwa na malaika wa Mwenyezi Mungu.
Wakifanya nini? Wakimbishwe na malaika wa Mungu kila ambaye mahali ambao wamepanga hiyo mipango. Au wachawi wanayekusanyika usiku, ule malaika wa radi ashuke na achilie radi pale. Hizo vitu zao, nyungu zao na madawa zao na vitabu zao zichomeke zote. Bwana asifiwe. Soma.
Mstari wa 6, njia yao iwe giza na utelezi,
Njia zao, yaani njia zao siwe giza na utelezi.
wakifukuzwa na malaika wa Mwenyezi Mungu.
Yaani giza na utelezi, yaani waanguke chini na mbele wasione, malaika ndiye awafikie. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Unaona hiyo picha kweli? Ama uoni hiyo picha? Yaani giza iwe mbele yao, yaani wasione, na hapo hapo mahali wanapita kuwe na utelezi, wanaanguka, wanagongwa mpaka migongo yao inavunjika. Wakianguka naye malaika ako hapo na viboko nyaunyo. Bwana asifiwe. Sijui kama unaona hiyo picha. Huyo ni Mungu anayekupigania na ametuma na malaika. Daudi aliachilia hiyo. Maadui umesikia kuanzia verse 4. Wale ambaye wanayetafuta roho yako, wale ambaye wanayetaka, wanayepanga kinyume chako. Asifiwe Yesu. Au kuelewa ujumbe ama ni nini? Recognizing the angels in your spiritual warfare. Unaona Daudi yule alikuwa anafaulu juu ya maadui, anajua kuna malaika anawaachilia giza iachiliwe na utelezi, na malaika ndio huyo awafuatilie. Soma mpaka 8.
Mstari wa 7, maana walitegea mitego bila sababu,
Wanakutegea mitego bila sababu,
walinichimbia shimo bila kisa chochote.
wanakuchimbia shimo bila chochote umewafanyia.
Maangamizi yawapate wao kwa ghafla, wanaswe katika mitego yao wenyewe,
Maangamizi yawapate wao kwa ghafla, wanaswe katika mitego yao wenyewe,
watumbukie humo na kuangamia.
watumbukie kule na kuangamia.
Amen.
Amina. Bwana asifiwe. Maana ni maadui ambaye wanayewinda roho yako, Wamekutegea mitego, wamekuchimbia mashimo. Sasa itisha wale malaika naye washuke, malaika upanga, malaika wa radi, malaika wa nini, wako na waachilie. Bwana asifiwe. Na utaona ukifaulu katika maisha yako, wataondolewa. Unajua kila ambaye kinakuzuilia usifike kule unataka kwenda ni hizo maroho. Na hizo ndio zilikuwa zinazuilia Daudi. Daudi aliachilia, wakatoka mbele yake. Biblia inasema wakati Daudi alitiwa mafuta, Wafilisti wakainuka hiyo siku. Naye Daudi ni nani? Akauliza Mungu, niende? Daudi akaenda. Naona Daudi akiachilia malaika. Wale Wafilisti walipigwa na wakamwondokea. Maana walikuwa kutaka Daudi awe mfalme. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Katika vita vya kiroho, achilia malaika, watambue malaika. Asifiwe Yesu. Hata unaposafiri ile gari hata kabla huja nini. Asifiwe Yesu. Haujajua ni gari gani, malaika wanajua. Wewe achilia malaika kwa hiyo gari, achilia malaika kule kazini, achilia malaika kwa biashara zako, watoto wako walindwe na malaika. Bwana asifiwe. Na malaika wa ulinzi wanakuwa na malaika wa vita. Ukileta vita naye wanakuja na vita. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Ni jeshi la Mungu ambaye linayekupigania. Kule Yeriko ilikuwa imefungwa, hakuna mtu wa kuingia wala kutoka. Ukuta ulikuwa umezunguka. Joshua naona anawaza itakuwaje? Mungu amesema lakini itakuwaje? All of a sudden akaona mtu amesimama mbele yake na akona upanga. Joshua akauliza, huu upande wetu ama upande gani? Bwana asifiwe. Najua malaika lazima apime akili ya Joshua. Kamwambia mimi siko pande yote, lakini nimetumwa. Mimi ni komanda wa jeshi la Mungu. Hiyo tu inakuonyesha huyu malaika ako upande gani. Bwana asifiwe. Kuna watu washikangi network. Joshua akashika network mpaka akaanguka chini. Akaona Yeriko ikianguka. Asifiwe Yesu. Na ule malaika akasema nimekuja. Asifiwe Yesu. Nimekuja. Na hivyo ndio watakayekuja katika anga yako. Na uwatambue kama uko na watambua, watambue. In your spiritual warfare, waite nao watafanya kazi. Kule ambaye kwenu nyumbani, wapi mbali kule, malaika watashambulia hata kule bahari, maana anga zote zinafanya kazi za hizi. Na ndio Yesu alipatiwa mamlaka mbinguni, hapa duniani na chini ya dunia. Mipango ya bahari malaika wanashambulia, nchi kavu wanashambulia, anga za juu malaika wanashambulia. Nao wako na mamlaka kila mahali. Asifiwe Yesu. Na utaona ukishinda katika maisha yako, ile mitego imetegwa mbele yako haitafaulu. Danieli, tuseme nini? Malaika walishuka mahali pale, wale walirusha. Unajua malaika waliondoka baada ya kumaliza kazi kusaidia Danieli. Mfalme Dario akakasirika, akasema wale wote ambao mliochochea Danieli wafungwe na familia zao, na wakafungwa. Bado zile simba ziko pale. Waliporusha tu hata hawakufika chini. Wale malaika walienda wapi? Hawakutuma wawalinde. Asifiwe Yesu. Hawakutuma walinde maadui. Malaika wametumwa kulinda wateule wa Mungu na kuwaokoa kutoka mitego ya maadui. Asifiwe Yesu. Wakapepetwa wakawa mifupa mitupu. Lakini Danieli mtu wa Mungu akainuliwa zaidi. Asifiwe Yesu. Unapoomba waitishe malaika. Achilia malaika unapoondoka. Unapolala itisha malaika ulinzi. Chochote unayefanya ambaye wanayekulinda katika njia zako zote na kukuokoa. Asifiwe Yesu. Wewe ambao unanitazama, umesikia habari hizi, Itisha malaika wa ulinzi, itisha malaika wa vita. Wametumwa ili kukusaidia katika vita vya kiroho. Malaika hawaonekani, unaweza waona katika ndoto ama ukijaliwa kuona ulimwengu wa kiroho na Mungu ndio utakayewaona, lakini wako na watakupigania. Unapoingia katika anga, achilia malaika wa vita, itisha malaika wa ulinzi, nao watachukua nafasi yao, maana wametumwa kukusaidia wewe. Hebrews 1:14 ndio tumesoma, na utaona vile utafaulu katika maisha yako. Vita vyetu sio vya damu na nyama, ni vya kiroho. Tunapigana dhidi ya hizo maroho machafu, na malaika wako ulimwengu wa kiroho, na wanapotumwa wanakabiliana na hizo roho ambaye zimeachiliwa kinyume chako. Kama ni magonjwa wameachilia, malaika wanakabiliana nao kabla haija kufikia. Kama ni accident inateguliwa kabla haija kufikia. Kama ni ndoa wamekuja kuharibu, imekamatwa kule angani kabla haija kufikia. Mishale yote, hata kifo kinafungwa, maana ni vita vikali. Umeona vile Balaamu na punda yake, malaika amesimama amesema hakuna kupita, na hakupita. Na hivyo ndio hao malaika watakupigania. Na kwa hivyo nataka nikuombee ili Mungu akakubariki. Baba, katika jina la Yesu, wale ambao wananitazama na wainua mikononi mwako, umeachilia neno lako lifuatilie katika maisha yao. Yesu, nyakati hizi ni ngumu, naitisha wale malaika wawalinde na malaika wa vita katika anga zote, kila uchawi, kila uganga na ushirikina, mazingaombwe, roho zote zinaituma kinyume chao na zikataa na kuzipinga katika jina la Yesu. Nasambaratisha mipango ya maadui. Yule aliye mgonjwa na mfungue ulimwengu wa mwili, naachilia uponyaji wa mwili, roho na nafsi. Kila pepo la magonjwa na maradhi ninakemea na kusambaratisha roho za umasikini, roho zinaifunga kazi, roho zote za kuinua ninakemea na kusambaratisha accident zote nafunga, mikono zimepaa nafunga, na hizo ndoto mbaya naziharibu na kuzifunga katika jina la Yesu. Nikiachilia malaika wa vita katika anga yao, wapiganie usiku na mchana, na hata familia zao wapiganie mfalme. Wacha mkono wako kawe pamoja nao wanapotoka, wanapoingia, na wale malaika ulinzi na malaika vita wakawe pamoja nao. Asante mwana wa Mungu kuwakomboa, asante kuwaponya, kuwabariki na kuwaokoa. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Kwa hivyo Mungu akubariki. Shalom, shalom.